Unachotakiwa kufanya ni kuirudia pumzi yako. Pumzi yako ndio uhai peke yake ambao uko nao, na hujawahi kupatia nafasi pumzi yako ili ikuonyeshe ina uwezo mkubwa kiasi gani wa kiroho wa kukupunguzia matatizo ulionayo. Pumzi yako ina uwezo mkubwa wa kiroho wa kuondoa maumivu ya moyo uliyobeba, maumivu ya fikra uliyobeba, na hata maumivu yako ya mwili. Pumzi yako ndio kazi yake hiyo. Lakini uko bize sana na kutafuta pesa, nyumba, magari, nguo, viatu, kulipa bili. Uko bize sana na kazi za kila siku, lakini hujawahi kupatia pumzi yako nafasi. Hujawahi kukumbuka kama pumzi yako ndiyo inategemewa katika maisha yako ya kila siku. Gari yako inategemea pumzi yako, nyumba yako inategemea pumzi yako, pesa unazozitafuta zinategemea pumzi yako, watoto, familia, mahusiano, vyote vinategemea pumzi yako. Pumzi yako ndio inayotegemewa, kwa sababu bila hiyo pumzi vyote hivi ni batili. Bila pumzi yote unayohangaikia hayana maana yoyote, kwa maana utakuwa hauko hai tena. Ipatie pumzi nafasi, tengeneza muda, tenga muda katika siku yako ilivyokuwa busy, uweze kufanya meditation ya pumzi, uweze kukaa na pumzi, uweze kuhisi uwepo wa uhai ndani ya pumzi, kwa sababu pumzi ndio roho ya uhai, na ukisahau roho ya uhai unasahau uhai wa vitu vyote katika maisha yako. Unasahau uhai na uwepo wa vyote unavyovihangaikia katika maisha yako. Haviwezi kuwa hai vyote unavyovihangaikia kama pumzi haipo. Kwa pumzi ndio uhai wa vyote, kwa maana ukiwa na pumzi uko hai. Kwa muhimu kati ya vyote na kuliko vyote unavyovihangaikia, unavyovitafuta, muhimu ni pumzi, na ina nguvu kubwa sana ya kubadilisha maisha yako kuwa bora na yenye thamani zaidi. Pumzi ina uwezo mkubwa wa kuondoa maradhi yako na maisha yako yakawa yenye afya kabisa. Pumzi ina nguvu ya kiroho ya kurudisha furaha, amani, utulivu na upendo katika maisha yako. Pumzi inaweza kukufanya ukasamehe pale ambapo huwezi kusamehe. Pumzi ndio kila kitu. Kaa katika utulivu ukiwa peke yako. Sikiliza pumzi yako. Fuatilia pumzi yako. Isemeshe pumzi yako. Tengeneza mahusiano mazuri na pumzi yako. Utabadilisha maisha yako katika ngazi kubwa sana za kiroho.